Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله رضي الله تعالى عنهم، وخاصة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. أولئك رجال قال فيهم صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا معهم، يعني في مساجدهم، ألا فلا تصلوا عليهم، يعني على جنائزهم، ألا فلا تناكحوهم، يعني بناتكم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Leo katika darsa letu hapa Magomeni Mapipa, katika mtaa wa Mwinyi Mkuu na katika msikiti unaoitwa Masjid Mwinyi Mkuu, tunakwenda katika moja ya mambo ambayo tukumbushane Waislamu, tufundishane Waislamu, tumeyasahau sana. Haya mambo yenyewe ni namna ya kutembeleana ama kubisha hodi. Namna ya kutembeleana au kubisha hodi. Quran kila kitu imeweka wazi. Quran kila kitu imekiweka wazi, imekifafanua. Na ndio maana Qur'ani mara nyingi imekuwa ikikariri kwamba wanaoweza kuwaidhika na Qur'an ni wale wenye akili, ulul albab, wale wenye akili. Sasa tunaweza tukasema adabu al-istidhan au al-istidhanu wa adabu, kubisha hodi na maadili yake. Unakwenda nyumbani kwa Muislamu mwenzako, ama unakwenda nyumbani kwa mtu ambaye si Muislamu, ama unakwenda ofisini, ama unakwenda pahala ambapo unatakiwa uombe ruhusa ya kuingia. Uislamu unasemaje? Ndio maana Allah anaeleza katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, sikukutuma wewe Muhammad hapa duniani kuja kufikisha ujumbe isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu, uwe ni muongozo kwa walimwengu, uwe ni kigezo kizuri na mfano mwema kwa walimwengu. Mtume ametufundisha mambo mengi sana sallallahu alayhi wasallam, na mengine yana hatari kwa afya zetu, lakini huwa hatuamini mpaka tuambiwe na madaktari, ndiyo tunaamini. Chukua mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha usiku kabla ya kulala tuoshe mikono, tunawe mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ametukataza na ametahadharisha kulala na shombo au vumba la aina yoyote mkononi, ima la samaki au la nyama au la kitu chochote, kwa sababu unaweza ukang'atwa na chochote. Fala yalumanna illa nafsa, mtu asilaumu chochote isipokuwa ye mwenyewe. Unaweza ukalala ukakuta kucha zimekatwa au sehemu ya miguu yako imetafunwa na mende au panya.
Lakini Muhammadun nabiyullah alladhi ma yantiqu anil hawa, ambaye hazungumzi kwa matashi yake, anazungumza kwa maelekezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chukua mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha tunapotaka kulala tulale vipi, taa za nyumbani tuzifanyeje. Tutakuja kufundishana maadili haya. Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam kutaka kuingia chooni, Muislamu unafanyaje? Muislamu anavyojisaidia na asiye kwa Muislamu wanatakiwa wawe tofauti. Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam tunapopiga chafya tuseme nini na kwa nini tunapiga chafya. Hatuwezi kuelewa mpaka madaktari ndio watuambie, tutaelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametufundisha tunapokula chakula tukae chini, tusitembee huku tunakula. Mtume ametukataza na ametukataza unapokula chakula usitembee, na unapokunywa maji usinywe maji umesimama ama unatembea. Ni hatari kwa figo. Hii ni hatari kwa figo, na ukiwauliza madaktari hili wanakuthibitishia. Lakini amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hatuamini sisi mpaka waseme madaktari ama wazungu. Aje mtu amevaa koti jeupe na ana kipimo hapa na akizungumza ndio inaonekana kweli amesema, na amevaa na tai. Angalia tatizo lililopita mtihani, waliposema tu wazungu na madaktari, watu wote tukawa tunanawa mikono kwa siku mara tatu. Kuna wengine zaidi mara tatu walikuwa wanaosha mikono. Tulikuwa smart sana kwenye mikono waliposema wazungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishasema, Muislamu ukitaka kula nawa mikono, ukimaliza kula nawa mikono yako, ukitoka chooni osha mikono yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshatufundisha. Mtume ametufundisha tunapotembea katika kivuli, unapotaka kutema mate uteme mate upande gani? Na ukitema mate, je, uyaache juu ama makozi ama unayafukia? Unatakiwa uyafukie. Lakini haya yote mpaka waseme madaktari. Mtume ametufundisha sallallahu alaihi wasallam kuondoa takataka njiani. Ukiona kitu ambacho ni hatari kwa wenzako kiondoe. Kwa mfano kipande cha msumari, chupa, jiwe, ganda la ndizi au ganda la embe na vinginevyo ambavyo vinaweza kuwa ni hatari kwa wenzio. Tumefundishwa. Lakini nani anayeyajua haya? Mpaka waseme madaktari. Na hii ndio inatugharimu Waislamu. Tumekuwa madhalili sana duniani kwa sababu tunafata yale wanayoyasema wazungu. Kinachosemwa na mzungu ndio hicho hicho, na tutaingiziwa mambo mengi sana. Waislamu tunatakiwa tujitambue. Sasa tuangalie al-istidhan, kubisha hodi. Ukienda katika sura ya 24 ambayo ni Suratun Nur, aya ya 27, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, sikilizeni ustaarabu. Watu wanasema bwana, watu wanaishi kizungu bwana. Ukienda kwenye nyumba za Waarabu bwana, unakuta Waarabu wanaishi hivi. Hapana. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio muamini Allah, ambao mmeamini, mmemwamini Mwenyezi Mungu na Qur'an, na mmewaamini mitume wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu na vitabu walivyotumwa navyo, na mmemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine tena, hakuna nabii mwingine tena, hakuna mtume atakayekuja tena duniani isipokuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yoyote atakayedai utume akanasihiwa akakataa wakati yeye ni Muislamu, moja kwa moja anakuwa ni kafiri, na akifa hafai kuzikwa katika makaburi ya Waislamu, atupwe tu kama mzoga wa kunguru. Lakini baada ya kunasihiwa, Akinasihiwa akakubali sawa, lakini hakuna Mtume Muhammad tena zaidi yake, zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakaye dai utume baada ya Mtume Muhammad, huyo ni kafiri. Hakuna mjadala. Tuache ubabaishaji, tuache ubabaishaji, tusiendekeze njaa, tusiendekeze sifa. Dunia ina mwisho, na wewe sifa zako zina mwisho. Watu wakishakuweka kwenye mwanandani, kwenye sanduku, pigiwa mizinga, vaa saluti, fanyiwe nini, kaburi liwe ghali duniani. Juzi nilikuwa naangalia kwenye mitandao, wanaorodhesha makaburi ghali duniani ni ya hawa, wameshaoza. Wanasaidia nini? Wewe hata kama kaburi lako linaongozwa kuwa na milioni 800 gharama yake, uko wapi? Ulichokwenda nacho akhera ni nini? Na ulichokiacha duniani kwa ajili ya akhera yako ni nini? Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine tena. Wakati wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu kuna watu waliodai utume. Wa kwanza Musailamatul Kadhab, wa pili Al-Aswadul Ansi, wa tatu Tulaihatul Asadi, na wa nne alikuwa ni mwanamke alidai utume, alikuwa anaitwa Sajah. Wakati wa Abu Bakar, Abu Bakari akapeleka kikundi cha masahaba kwenda kuwaambia, nendeni mlete toba, waambieni warudi tena katika Uislamu, kudai utume ni ukafiri. Wakakataa. Likaandaliwa jeshi kwenda kuwapiga vita, akiwemo na Musailamatul Kadhab, muongo. Musailama alidai kwamba yeye anateremshiwa wahai, kwa sababu mtume alipokufa sallallahu alaihi wasallam, hawa ndio wataja walieneza propaganda kwamba wao ni mitume wapya, na zaka ilikuwa ikitolewa anapewa Muhammadi. Muhammadi kishakufa basi tupewe sisi zaka, asipewe mtu yoyote. Abu Bakar akawaambia, wallahi lau manauni iqalan kanu yuaddunahu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam laqataltuhum, hata kama wangeliziwia wakaninyima kutoa agal ile ambayo huwa wanavaa Waarabu, ama siku ya harusi watu huwa wanavaa mabwana harusi, kama ingelikuwa agal inatakiwa itolewe ni wajibu, lakini mtu akasema sitoi wakati ni wajibu wa kutolewa, basi ningeliwapiga vita. Musailama alivyokuwa mshenzi alipata wapambe, na mnasikia hivi sasa duniani kuna watu wanaitwa manabii. Hawa manabii kunguru hawa, hakuna kitu kama hicho. Musailama akasema yeye anateremshiwa wahi na malaika wake anaitwa nani? Rahman. Angalia alivyokuwa mshenzi. Akaambia, idha raaitumuni qad kharasu rasi, mkiniona nimeinamisha kichwa changu, faalamu anna alwahya yanzilu alayya, jueni kwamba wahi ninateremshiwa. Wakamuuliza, haya wewe wahi wako ni upi? Akawaambia, Musailama huyo akasema, alfilu malfilu wama adraka malfilu lahu dhanabun wabilun wa khurtumun tawil. Msikilize mshenzi huyo kafiri Musailama. Akasema alfilu malfilu, ndovu, jambo gani litakujisha wewe ni ndovu? Lahu dhanabun wabil, ndovu ana mkia mfupi, wa khurtumun tawil, na ana mkonga mrefu. Alikuwa anataka kufananisha na alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Musailama hakuanzia, hakuishia hapo, akasema inna a'tainaka aljamahir, hakika nimekupa kundi la watu wakufate wewe. Fasalli lirabbika wajahir, wewe Musailama swali kwa ajili ya Mola wako na utangaze. Inna shaniaka, hakika mgomvi wako atakayekataa kwamba wewe sio mtume, huwa alkafir, huyo ndio kafiri. Musailama huyo hakuishia hapo, akaenda watahinati tahna walajinati ajna walkhabizati khabza watharidati tharda. Abu Bakari akamwambia bora nife, lakini huyu lazima aondoke. Likapelekwa jeshi. Musailama akaandaa wapambe, Ndugu zangu, ukafiri wa kudai utume haujaanza leo, ni kosa la jinai kwa Mwenyezi Mungu, na huyu anastahili adhabu kali kudai utume tena. Na si sahihi kwa Muislamu vyovyote vile utakavyokuwa kutetea utume ambao ni uongo, ni makosa. Waislamu wenzangu, tukumbuke akhera. We utatetea sawa, utakwenda kwenye mitandao, watu watakusikia, unaweza ukamkosea hata mtu adabu, ukamtukana mtu, lakini one day my friend, siku moja, la yatiyanna yauman, ipo siku upo mbele ya Allah, roho yako inatoka, unafanya nini? Sasa hili ni jambo la haramu, ni haramu. Nasema ni ukafiri kudai utume tena. Si ukafiri tu, isipokuwa ni ushenzi kudai utume. Hakuna nabii tena. Hawa wanaodai manabii makunguru, panya. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kila kitu. Tatizo lake sisi Waislamu tumeacha yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar ibn al-Khattab ibn Nufail al-Adawi al-Qurashi radiyallahu anhu anasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, sisi ni umma wa Kiislamu, tumetukuzwa, tumepewa heshima na Mwenyezi Mungu kwa kuwa Waislamu. Fa idha ibtaghaina al-izzata min ghairina, tukitafuta heshima kwamba tujulikane na sisi tumeendelea, tunaenda na wakati. Kwa sio kuwa ndani ya mafundisho ya Uislamu, adhallana Allahu, Allah atatudhalilisha. Ndilo linalotokea leo, ndicho kinachotokea leo Waislamu. Yaani watu wanataka waendane na wakati, wanaendana na wakati, wanaendana na muda na wasiwasi. Naomba myachukue maneno yangu haya, alafu nitawasomea aya katika Surat Ghafir. Na wasiwasi tunakoelekea katika mitaala yenu hii ya primary na O level, A level, katika vyuo, certificate na diploma, na wasiwasi, na wasiwasi mimi kama mimi, na wasiwasi fani yangu ya kazi ya dawa ambayo nimesomea inanipa na wasiwasi, kwa sababu kama umesomea kitu unakuwa unatazama ule mwelekeo kwamba tunakwenda wapi. Na wasiwasi mtakuja kulazimishwa kuwekewa katika mitaala mambo ambayo yatakwenda kinyume na maadili. Na wasiwasi la kwanza, watoto wanaosoma shule za msingi shule za msingi standard 4, standard 5, wanafundishwa shule za msingi asili ya mwanadamu ni nyani. Hilo ni kweli si kweli? Lipo halipo? Limeingia kama kawaida tu. Watoto wetu wanafundishwa hivyo. Na hii 2023 Januari bado shule hazijafunguliwa ndani ya Tanzania. Wazazi wako busy kweli kweli kununua stationery. Next week you will see. الأسبوع القادم سترى في كارياكو الناس مشغولين متحركين، يبغى هذا، يريد هذا، يشتري هذا. ليش؟ كل هذا للأطفال، إعدادا للتلاميذ ليرجعوا إلى مدارسهم ومعهم معدات المدرسية، ili kuandaa watoto. Lakini watoto wetu wanafundishwa darasa la 4 na la 5 na form 2, asili ya mwanadamu ni nyani. Na kuulizeni Waislamu na mtakao niangalia katika mtandao, nani ambaye anasema babu yake ni nyani? Anyoshe mkono. Nani anakubali kwamba babu yangu, babu yangu, babu yangu wa 10 ni nyani? Nani anakubali? Hata babu wa 100, nani anakubali? Nani anakubali? I say, silabasi hii ni silabasi ya kifala. Naomba wanielewe hivyo wahusika. Na unapomfundisha mtoto wewe teacher, sababu mwalimu Syllabus kuna kitu kinaitwa scheme of work ama of work au work work, sawa. Halafu kuna notes, halafu kuna lesson plan. Hivi vitu huviwezi kuvielewa mpaka umesomea kozi ya ualimu, education. Mimi nimechukua education degree Madina miaka 4. Kwa Kiarabu inaitwa tarbia, at-takhassus tarbawi, sawa. Kuna manhaj ambayo ni syllabus, alafu kuna scheme of work, alafu kuna lesson plan. Sasa mwalimu ana syllabus lakini anatengeneza scheme of work baada ya kuangalia ndani ya nchi ya Tanzania sikukuu zote zitakuwa miezi mingapi, na public holiday zote ameziondoa, zinabakia siku za kusoma tu. Anatengeneza scheme of work. Lakini lesson plan ni kila siku unapokuwa na kipindi ambao kuna dakika 3 au dakika 2, mwalimu anajiandaa kuingia darasani. Siku nyingine unaangalia hii topic au wanafunzi hii topic mara ya kwanza, unaanza story tu, na unaweza kujifanya mwalimu kama kituko tu darasani. Watoto wakacheka wakacheka wakatia story just 3 minutes, then you starting your topic. Unaanza topic yako, somo linakwenda. Sasa mwalimu anamfundisha mtoto asili ya mwanadamu ni nyani. Yeye mwenyewe mwalimu ni nani? Yeye mnasemaje? Mwalimu mwenyewe ni nani? Nyani. Au mnasemaje? Teacher mwenyewe nyani. Na walioandaa ile syllabus team ya wanaojiita wanataaluma ni manyani. Kwa sababu nyani siku moja, siku zote anampenda nyani mwenzie. Sijui mnanielewa? Nyani anampenda nyani. Umeona nyani anampenda mwanadamu? Ukimuona mtu anahamasisha syllabus kwamba asili ya mwanadamu ni nyani, yeye mwenyewe nyani. Na aliyemtuma ile ni nyani. Sasa nyani jumlisha nyani unapata nyani square. Sijui umenielewa? Naomba hii message iwafikie kwenye mitandao. Wata comment sana, wengine watasema maneno mabaya because you don't have anything kuhusu mimi. Pumzi hii ya Allah, my health from Allah, my life from Allah. Bas, pumzi yangu anayo Allah, uhai wangu anao Allah. Lakini panapoelezwa upotofu, please, sina chawa mimi Rusaganya. Mimi natembea kivyangu vyangu, ndio maana unaniona sina chawa, sina timu. Mi kazi yangu ni kushambulia, nikishambulia nakaa pembeni, naangalia wapi nafunga goli, nakaa pembeni. Mimi mwenyewe ni mzazi na mimi ni mwalimu. Huu mwaka unafika 35, mwaka 40 ni mwalimu, na bado ni mwalimu hapa Mkwajuni. Siku moja niliingia katika baadhi ya, niwaambia wanafunzi, nikamwambia nyinyi watoto mmesoma form 2? Akasema tumesoma teacher. Nikamwambia sawa. One of them naomba anyoshe mkono, mimi ni nyani. Ambia ah, teacher, hiyo haikubaliki hiyo. Nikamwambia nyinyi si topic hii. Anasema ah, hii tunasoma tu. Na tatizo walimu tunafanya dhulma, walimu tunaposaisha. Kwa sababu unapofundisha unaacha homework au classwork au assignment, unaweza ukaita hivi. Sasa unaacha homework ama assignment, mwanafunzi ajibu maswali. Mtoto akikataa kwamba asili ya mwanadamu sio nyani, anampa sifuri. Hii ni dhulma na lazima ataulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Huyu teacher ni Muislamu si Muislamu, anaamini haamini, ataulizwa kwa nini ulimkatalia mtoto aliyekataa mtazamo wako kwamba sio nyani. Maksi zake atazirudisha akhera. Asili ya mwanadamu ati ni nyani. Hili lipo. Na wasiwasi lingine mtakaloletewa, na wasiwasi mnaweza mkaingiziwa katika vyuo vya afya, majaribio ya mwanamume kufanyiwa operation atoke katika jinsia yake. Hili na wasiwasi nalo sana, na wasiwasi mtaletewa na washenzi kutoka European country. Mimi nawaita ni washenzi, ni majahili.
Anayekasirika kwamba nimewasema vibaya, please afe, kufilia mbali mshenzi. Mungu akulani. Na uhakika wata comment sana. Mr. Cameraman, acha wa comment. Sawa? Lakini ukweli na wasiwasi mtakuja kuletewa katika vyuo vya afya, na wasiwasi 85% tunakoelekea. Watoto wetu wanaochukua afya, mambo ya unasi, sijui mambo, mnaweza mkaletewa kwamba wanakwenda kufanya majaribio, na inawezekana ikaanza katika topic ya biology. Inawezekana siku nyingine katika walimu wa biology huwa naona mimi kwa juu ni mwalimu pale, anakuja watoto siku nyingine wamevaa gloves, unawakuta wanatafuta, nyie vipi? Tunatafuta nini? Mende. Leo tuna topic ya mende. Mende. Ghafla unakuta wale watoto wana mende wamemweka katika mfuko wa lambo. Mende kama 6 7 hivi. Wanawapeleka darasani mpaka wanakwenda laboratory kwenda kumwangalia mende. Sasa na wasiwasi watakuja kufundishwa watoto taratibu kwamba tuendane na mitaala ya dunia. Mtakuja kufanyiwa mitaala ya kugeuza jinsia. Huku ndiko mnakoelekea. Na wakumbusheni katika Surat Ghafir, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Hii ni Quran, Surat Ghafir. Ipo siku mtakumbuka haya ninakwambieni. Rusaganya alituambia wa ufawwidhu amri ila Allah, nafikisha ujumbe wangu, nishasema, na ninaomba hii ienee sana, na wasiwasi, kwa sababu baadhi ya nchi, nilikuwa nazungumza na mtu mmoja yupo katika moja ya nchi za European country. Jana alikuwa ananipigia kwa njia ya WhatsApp, lakini nilikuwa niko darasani. Baada ya kutoka ndio nafungua, sababu nimefunga hapo. Kuna wanawake katika nchi za European country wapo wameamua mabwana zao ni mbwa na wanaingiliwa na mbwa, wameamua. Na kuna wanamume wameamua kubadilisha jinsia zao, na imepitishwa kwamba mume anaweza akamuoa mume mwingine. Nikupeni mfano. Hivi mnakumbuka Watanzania wenzangu, mwaka 70 njoo mpaka kwenye 80, kuna mtoto wa kiume wa Kitanzania alikuwa anavaa nini hereni? Kwa umri wenu kama huu, kuna mtoto wa Kitanzania alikuwa anavaa hereni? Hivi sasa wanavaa hereni, na hivi sasa wananisikia huko juu, huko kwenye speaker wananisikia sasa. Rusaganya kazi yake mawaidha yake makali tu. Sasa nikufanya nini? Nikufanya nini? Mna habari watoto wa kiume wa Kitanzania wanatoga mapua, wanavaa vipini kwenye pua? Mnawajua? Wengi hivyo. Hivi mtoto wa kiume anapotoga pua, mtoto wa kiume anatoga pua, anavaa kipini, huyu ni nani? Ha? Toyo. Ili bwabwa. Bwabwa linaliwa hili. Msioni haya kutaja hivyo. Kwa nini hamuoni haya mtoto wa kiume kuvaa? Mtoto wa kiume kwa macho yangu, mkoa mmoja. Si mnajua karibuni wiki mbili nilikuwa sipo hapa. Sawa. Kwa hiyo mimi katika darasa zangu, katika hutuba, mimi naitwa mimi ni deiwaka. Na nikisafiri sisafiri na mtu, nasafiri sina chawa. Hii ndio principle yangu. Na kwenda mimi kama mimi nikimaliza napiga darasa kazi ya Mwenyezi Mungu, nikimaliza narudi. Nimekuta mtoto wa kiume amevaa pete kwenye kidole cha mguu. Sema ukweli mwanangu. Unamkuta mshikaji amevaa pete kwenye kidole cha mguu. Sema ukweli mwanangu, unasemaje hilo? Mtoto tikiti hili. Tikiti hili linaliwa. Napanda gari natoka Tanga na kwenda Horohoro.
Horohoro, nimalize taratibu za passport na kwenda Lungalunga, nimalize navuka Lungalunga na kwenda Mombasa. Mimi mtoto wa Mombasa, lau kama Mtanzania, lakini nikifika Kenya, yani kama nimeingia kwangu. Mimi from my heart nasema waziwazi, I love Kenya. Kenya naipenda. Why? Because mwaka 87 January naingia Kenya wakati wa Mzee Moi. From that time till now sikumbuki ni lini Mkenya au serikali ya Kenya aliwahi kunifanyia kitu kibaya, sikumbuki. Nimeishi na watu vizuri. Hizo darasa za misikitini ndio usiseme Mombasa. Alhamdulillah. Sawa. Sasa navuka kati ya Tanga Horohoro hapa Lungalunga, nipo kwenye basi na mtoto mmoja wa kiume amevaa kikuku kwenye mguu. Mtoto wa kiume huyo, sio demu. Mtoto wa kiume amevaa kikuku. Sema ukweli, mtoto wa kiume kavaa kikuku mwanangu, unasemaje ni? Anabanduliwa huyo. Wallahi anabanduliwa. Si sahihi kumwita mtu nini shoga. Hapana, hawa ni machoko. Hii ni michoko. Inafaa iitwe michoko. Na ninasema, narudia tena, wallahi yoyote atakayetetea sheria kwamba wana haki wanamume nao kutetea haki zao za kijinsia ndani ya nchi hii, wallahi simwezi, lakini mimi kama mimi nitamsimamia rakaa mbili. Lazima Mungu ampige kitu. Ndugu zangu katika imani, nikwambieni kitu. Watu wa kwanza katika historia kulegeza suruali ni qaumi Lut. Watu wa kwanza kulegeza suruali ni qaumi Lut. Watu wa kwanza kulegeza zipu na vishikizo vya mbele ni qaumi Lut. Watu wa kwanza kujambishana ni qaumi Lut. Chukua hiyo. Ndio maana qaumi Lut walipokuwa wakijambishana anapandisha mzuku. Ndio maana Mungu akamwambia, jamani, mbona mnafanya mambo ambayo wenzenu hawajawahi kufanya? Qaumi Lut. Wama qaumu Lutin minkum bibaid. Nenda Jordan pale. Mimi nimefika Jordan. Mimi nimefika Jordan. Alhamdulillah. Nimefika mpaka Palestina. Alhamdulillah. 3 days in Jordan, 3 days in Palestine. Nimekwenda mpaka Masjidul Aqsa, mpaka aliposimama Rasulullah na Jibril, wakati wanasimama, wamesimama kwenye jiwe, ndio wanakwenda mbinguni. Nyinyi mliokuwa wengi hamjafika pale. Nyinyi mnadhani lile dum ndio Masjidul Aqsa. Hapana, niulize mimi, hile sio Masjidul Aqsa. Yani ni kama hapa Rasulullah na Jibril walipo nini Masjidul Aqsa, kama pale kwenye kona ya kwenda kwenye njia ya kwa dua pale. Nimekwenda mpaka katika mihrabu Zakaria mimi, alhamdulillah. Nimefika alipozaliwa Mtume Isa alayhi salam, alipozaliwa kutoka tumboni kwa mama yake Mariam. Nimefika nyumbani kwao Mariam mpaka mlangoni, mlango umefungwa, sio miaka 200 na ngapi iliyopita, sio miaka 1000 na ngapi. Mimi Jordan nimepanda katika mlima unaitwa Nebo, Mountain of Nebo. Ukipanda katika mlima wa Nebo, ukisimama pale juu pale katika mji wa Sadum, nyewe mnasema Sodoma, katika mji wa Sadum, yani ukipanda kama hapa ni kama unaiangalia. Kwa mfano ukipanda hapa juu unaweza ukaiona pale kule nini feri. Basi ndivyo ilivyo. Na yale maji watu wanaoga. Na Jordan kuna mafuta yanauzwa supermarket ambayo mnafungwa kamba nyinyi wabongo, wanamume kwa wanawake, mmegeuzwa mazuzu mafala, eti mafuta ya baraka. Puuzi, uhuni, mnaliwa hela zenu. Katika mlango wa Hamzatul Qati na Hamzatul Wasl, mshairi mmoja wakati tunasoma mutawasit bado mdogo asema, yabna alkirami ala tadnu Fatubsira ma qad haddathuka fama ra'in kaman sami'a. Wewe mtoto kijana, sogea hapa nikusimulie yale waliokuambia. Aliyeona hawezi kuwa sawasawa na aliyeshuhudia, aliyesimuliwa. Sasa mimi nilisimuliwa, lakini sasa nimekwenda kuona, na sehemu nyingi nimekwenda kuona. Alhamdulillah, katika historia yangu namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumuongoza baba yangu akasilimu, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, hapa katika mkoa wa Tanga, katika mashamba ya Mikonge. Akarudi nyumbani Kigoma, anaitwa Ahmad. Tukazaliwa sisi, mimi akasema huyu ataitwa Hashim, jina la babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dogo hilo, dogo hilo kubwa. Sasa haya yote ndugu zangu, nakupeni hii na wasiwasi sana, tunakoelekea sio kuzuri. Tukae vizuri na vizazi vyetu, wazazi tuwe makini. Hivi nikuulizeni swali. Leo nilikuwa nakwenda darasa moja la kina mama pale Magomeni, Magomeni Mwembe Chai pale, mtaa wa Kimamba, ni mtaa wa Kimamba. Natoka darasani katika darasa la kina mama inaitwa Madrasa Sheikh Khalifa bin Hamad rahimahullah, alikuwa ni imamu wa Masjid Khalifa pale Masjid Khalil pale Istiqama. Sasa alipo kabla ya kufariki yule mzee, mwishoni alisema hili darasa langu naomba akabidhiwe Sheikh Rusaganya. Darasa ya kina mama nimeanza nao tangu 2010. Sasa leo hii tarehe 3 mwezi wa kwanza 2023, tangu mwaka umeanza siku ya 3, na kata kona mtaa mmoja, nakuta kuna mtu amesuka nywele, kasuka nywele na amevaa t-shirt rangi ya samawati, kasuka nywele, amelalia hivi kwenye usukani wa bodaboda. Anayezungumza naye ni mwanamke, nimemuona, lakini yule alikuwa amelalia usukani, nilidhani ni mwanamke, nilidhani dem, kwa sababu nywele zimesukwa mpaka huku. Nilipofika pale, afu mimi nikakaushia kwa mbali, nikapiga jicho la pembeni, kumbe dume. Alafu lilikuwa limeinama na huku nyuma limeinua. Ndugu zangu, si tuseme nini? Si tuseme nini? Mashekhe, tusimame imara, tuanze kusema ukweli uovu, tusimwogope mtu. Sasa haya ndiko tunakoelekea. Bado nasisitiza, mimi na wasiwasi ndiko tunakoelekea. Hii mitaala inaweza ikabadilishwa. Na wasiwasi, nazungumza kama mwalimu, nazungumza kama mwalimu, lakini Qur'ani katika Surat Ghafir inasema fasatadhkuruna, fasatadhkuruna, sin litanfis lilmustaqbali alqarib, na imeingia katika fi'lul madhi. Ukiondoa sin itakuwa tadhkuruna, mnakumbuka. Lakini Mwenyezi Mungu akasema fasatadhkuruna, ipo siku, yani ni karibu sana, karibu sana. Sin litanfis lilmustaqbali alqarib. Na ndio maana wakasema katika durusi lugha al-Arabia, as-sin wa sawfa tadkhulani ala al-mudari' fatajalani zamanahu mustaqbala. Ndivyo wanasoma. Tumefundishwa na mashekhe wetu huko Kigoma, Sheikh Yusuf Ntoranya rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda, kina Sheikh Kabeke, Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahumullah. Hawa ndio wametunoa, hawa ndio walitunoa. Tunaonekana mashekhe lakini kumbe tulitokea kule. Sawa. Ni vizuri siku zote uwakumbuke mashekhe wako kwa yale waliokufanyia. Sasa ndugu zangu, kuna baadhi ya rangi zinachanganywa hivi sasa katika mavazi na baadhi ya vitu. Taratibu, taratibu, taratibu sana.
Na kuulizeni swali lingine tena, kuanzia mwaka 70 mpaka vaa suti mwanangu, toi limevaa kilemba, kweli si kweli? Toi limevaa kanzu, alafu kuna toi limevaa dera lina mimba. Hamjaona hayo? Siku moja nilikwenda dukani kwa rafiki yangu mmoja Kariakoo, nikatazama yale matoi, nikamfuata, nikamwambia bwana, asalamu alaykum wa salam. Aliponiona akawa anacheka, nikamwambia kwani unaweka haya sasa? Mungu ameshakufungulia. Akaambia shekhe, haya ukiyaweka yanavutia, yanashawishi mtu kuja kununua. Nikamuuliza swali, na hapo ndio tulimaliza mjadala. Aliyekupa mtaji huu wa wewe kwenda Dubai au kwenda China ni nani? Akaambia sasa ushekhe huko umekwenda mbali, basi nenda bwana, kama kuna hela ya vocha unataka wewe sema tu. Nikamwambia hela ya vocha lete. Nikarudi baada ya wiki, ndipo kwenda nikamkuta binti anaanza kucheka, aliyoko pale ameshaanza kucheka, anacheka yule binti mpaka anainama chini, alafu anacheka anaonyesha hivi, yani muulize bosi. Nikaenda mtaa mmoja Kariakoo, sitaki kuutaja, nilipata habari, nikaenda kuhakiki ni kweli. Nimekwenda ule mtaa, zinauzwa nguo za ndani za kina mama. Kuna nguo za ndani za kina mama akivaa unamkuta huku kama kabeba tikiti huku nyuma. Na kuulizeni zipo hazipo? Naam? Au ni story? Mimi nimekwenda kuona kwa macho, niliingia field. Sasa nikamuuliza, oya mwanangu ingapi hii? Akamwambia 25, hii 30. Sasa unajua tulishindana wapi? Aliniuliza kwani shemeji saizi gani? Yaani aliniuliza mke wangu yuko vipi? Nikamwambia mwanangu wewe, mimi baadaye narudi. Poa baba, asante mzee wangu. Nikaondoka. Nataka kujua size. Kuna suruali hivi sasa vijana wanavaa, mnazifahamu? Zimechanwa mbele mpaka mapaja yanaonekana, mnazifahamu? Zinaitwa lishirobo au swaga. Sasa ile suruali mbele imechanika, imechanwa. Tuseme ukweli, suruali kama ile anatakiwa avae mwenye hela au maskini? Maskini. Sasa mbele imechanwa na nyuma imechanwa. Sasa mbele ni swaga na nyuma ni swaga. Sasa unamuuliza unaswagwa wapi? Mbele nyuma? Eti oya mwanangu, eti unasema unaweza kumuuliza mshikaji, mwanangu unaswaga wapi? Mbele nyuma? Eh? Sasa haya yote hapo wallahi ni mtihani, lakini tujiandae, tutaletewa. Tutaletewa. Wanawake wa Kiislamu harusi zao kuna kitchen mada, kuna kitchen party. Halafu siku hizi kuna kitu wanaita nini? Mtanikumbusha. Harusi. Sio msiba, hapana, ni harusi. Inaitwa nini? Mpaka kuna kesi moja nimeingilia kusawazisha. Mambo ya ajabu sana, harusi za Waislamu. Mtu mmoja aliambiwa na mkewe, akaambia kama wewe hutaki haya mambo yafanyike hapa ndani kwa mtoto wako, na kuomba usiku wa kuamkia harusi, yani kesho ndio harusi, na kuomba kalale msikitini. Kaambiwa na mkewe. Unajua yule bwana alifanya nini? Alikwenda pale kwenye nini, luku pale, ile hasira aling'oa luku, akaondoka nayo, akaenda msikitini mpaka baada ya swala alfajiri ndio karudi. Basi waliomba umeme kwa jirani. Hivi ndiko tunakoelekea ndugu zangu, lakini niwakumbushe tuadhini, fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allah atupe afya njema, atuondolee maradhi, atuondolee mazito. Allah atupe amani na utulivu katika nchi yetu. Allah atupe usalama katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye ana chuki na Waislamu ndani ya nchi hii, Allah anamuona.
Yoyote ambaye ana chuki na Waislamu ndani ya nchi hii, Allah anamuona, Allah amdhalilishe, amwangamize mapema, Waislamu tubakie salama. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.